Ukiishi maisha ambayo sio ya kukuletea pesa mapema, utaumia. Kwa mfano, mtu ni msomi aingie kwenye utafiti tu, kufanya mambo ambayo ni ya kitafiti, ya kisayansi, ya kinini, ataumia.
Okay. Fafanua.
Ndio maana unaona watu wengi watakimbilia kwenye pesa, kwa sababu mifumo hairuhusu pesa nyingi kwenda kwenye mitindo hiyo ya maisha.
Makaratasi mengi. Okay.
Na hii sio Tanzania tu, dunia iliruhusu zamani, wakati watu wana invent kunaita magunduzi. Leo hakuna, kwa sababu mtu akiishi hivyo hata enjoy, hata nufaika, atabaki na taaluma ama maarifa tu yasiyo na matokeo. Kwa hiyo tutaendelea kubaki na matatizo haya haya, kwa sababu dunia watu wameitengeneza, wanakwenda kuitengeneza vibaya. Yaani mifumo ya maisha tunayoishi inaondoka kwenye nature inavyotaka. Tunaenda kwenye kuishi maisha ambayo ni artificial.
Yeah.
Lakini kawaida ni kwamba kuna watu ambao Mungu amewadesign kufikiri tu. Ili kufikiri huko kuleta solution, lakini kufikiri huko kuwanufaishe. Sasa leo ukiishi kwa kufikiri tu kaleta mawazo, hayo mawazo yako yatachukuliwa na nani? Jamii yote inayokuzunguka haikuelewi na haipimi uzito wa mawazo.
Yeah. Yeah.
Utafanikiwaje? Nani anayependa kuishi hivyo? Kwa hiyo kuna watu ni magiant, lakini wamekufa na mawazo yao. Na ndio maana siku moja nikakwambia waganga wanapeleka watu kwenye makaburi, sio wajinga. Mtu ni profesa aliyekufa na mawazo yake, yuko hapo makaburini.
I dig. I dig.
Anakukalisha hapo ili upate hayo mawazo, angalau ukayatumie tu.
Nadhani kuna ulimwengu kwa sababu kwenye roho na nafsi zina operate wirelessly.
Ndio. Ndio.
Labda nilikuelewa kwa hiyo engo. Anyway, so ya waganga wa kienyeji. Okay, unahitaji kuwa na knowledge this level ili uweze kutoka kwenye ulimwengu wa roho kwa upande uliokwama, kwa sababu kuna watu ambao by the way naamini hata kama kuna mtu amelogwa au anaamini amelogwa au kweli kalogwa, hao walogaji nao wanapitia hii mifumo ya nature.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama wanapita nje ya mifumo ya nature.
Naona hakuna kipya.
Kwa hiyo ku undo your process ni kitu ambacho ni kile kile, either ulilogwa ama ulijitengenezea mwenyewe kwa tabia iliyokuwa hadi ikawa ya kiroho.
Ndio.
Naanzaje kutoka?
Kwanza kitu cha kwanza,
Pesa kwanza, kwenye issue ya pesa.
ujitambue.
Okay.
Jitambue. Kwa nini una exist? Kwa nini wewe una exist? Hivi ukinyofoa taaluma yote uliyopata shule unabakiza nani? Tukitoa hayo ndani ya Grayson, nini kinabaki? Huyo ndio wewe. Sasa kama umeweka hicho akikusaidii, ongeza kingine. Ndio maana nakwambia hapa, jua wewe, jua ni unahitaji nini. Kwa mfano, mimi sikuumbwa kusoma sana kuwa profesa. Mimi nimeumbwa kupata maarifa kutumia kinywa changu vizuri. Bas. Bas, hakuna kingine. Hakuna mtu anaweza kunifundisha kuongea. Ni nature imenipa zawadi. Kwa hiyo nikisoma ina maana nakuwa Ronaldo kwenye ulimwengu wa maongezi. Unanielewa?
Sana. Yeah. Idea ni kuwa bora kwenye hicho ulichopewa.
That's elewa wewe ni nani, alafu kuwa bora kwenye kila kitu unachofanya. Bas, wanadamu ni kama wadudu wanaofuata mahali kilipo wanachokihitaji. Watakufuata tu.
Ukijua unavyo function.
Na hakuna mtu maskini mwenye watu. Maskini kwamba huna watu. Tunachohitaji ni watu, hatuhitaji chochote kwa na Grayson. Unapolia huna hela ni kwamba huna watu. Watu ndio wanakupa vitu. Ukipata watu na kila kitu. Sasa unalalamika huna hela, ni kweli huna hela. Una nini cha kuwapa watu waje kwako? Usiwaze hivyo vitu. Waza watu. Watakuletea vitu, lakini watu ili waje kwako, umefanikiwa nini? Kwa sababu pesa haileti mafanikio, pesa inamfuata aliyefanikiwa.
Okay, pesa haileti mafanikio, pesa inamfuata aliyefanikiwa. Unamaanisha nini?
Unafanikiwa kwanza, alafu fedha ndio inakuja kwako. Kwa mfano, uko hapo bwana Grayson unafanya kazi, unatangaza. The moment unafanya kazi yako vizuri, fedha ndio itakuja.
Kwa hiyo ni matokeo ndio unachojaribu.
Fedha ni matokeo. Fedha ni product, sio process. Mtu yoyote mwenye process ikiwa nzuri, fedha inakuja. Lakini bahati mbaya tunawaza kinyume, antagonistically, kwamba unawaza fedha badala ya kuwaza kinacholeta pesa.
Okay.
Yaani mimi nimeshatoka huku. Sifikiri pesa. Labda kama nahitaji kwa ajili ya kitu fulani fanye. Nawaza kinachoweza kuleta hela. Ili nikipata hiyo hela hata kama ni kidogo nikiboreshe hiki. Kwa sababu fedha haileti mafanikio. Fedha inamfuata aliyefanikiwa. Ndio maana tunasema fanikiwa rohoni, fanikiwa kwenye nafsi, fanikiwa mwilini.
Hiyo vingine vyote ni matokeo.
Na ukipata pesa hujafanikiwa mwilini, maana yake una magonjwa, inaondoka.
Vinaondoka. Na hata ikikutembelea kwa mfano pesa ya urithi itaondoka tu. Kwa sababu roho yako, nafsi yako na mwili wako haviko fiti kuibeba. Ndio unaona mtu anashika hela na yumba, anaanzisha tabia ambazo hakuwa nazo, hakuwa tayari kuibeba. Unaona mtu ni tajiri namba moja duniani, lakini anaishi maisha simple kuliko Grayson. Ni kwamba amejiandaa kwanza kubeba hicho, ni process.
Na kuna watu walikuwa wanazungumzia hiyo issue, unajua umeisema kwamba kuna watu wanamwangalia mtu alivyo ndo wanakuprocess level ya mafanikio yako, especially kwenye hii dunia ambayo tuna mitandao ya kijamii.
Siseme dunia, especially Africa.
Hivi ni Afrika. Sababu by the way nilipata kwenye comment nyingi wa watu ambao walikuwa wanazungumza, Madulu anatuambia kwamba eti ni tabia mtu sijui, kwa sababu ulisema ni mhasibu anatunza hela kwa za ofisi kwa sheria, za kwake kwa tabia.
Africa iko zaidi. Sheria anatumia kwa mshahara wa tabia.
Wanasema we Cosmas kwani ana nini? Sijui unajua zile.
Sawa, umeona sasa? Umeona, ndio nakwambia. Yaani, na ndio maana kila mtu anaishi kwa kuonyesha alichonacho ili again heshima. Kwa sababu heshima ihama kwenye utu, heshima imehamishwa kwenye vitu. Na hapo bado tunafanya makosa. Tunapotakiwa kuheshimu idea, sisi tunaheshimu matokeo ya idea.
Ndio maana unajua hata hii kuibiana ideas zipo sana Afrika.
Sasa ukiniambia hivyo unanitamanisha mimi nianze kusema nilivyo navyo hapa, inasaidia nini?
Nothing.
Inawezekana sina vitu, lakini wazo nilionalo likakusaidia wewe.
Thank you.
Tunazidi kuhama na kwenda kwenye kujichimbia mashimo. Tuendelee kuwa watumwa, mashabiki na watumiaji. Baada ya kupokea idea ukapima uzito, ukaangalia mazingira yako, ukaiapply, wewe unaanza kuangalia Cosmas ana nini. Nikwambie nilicho nacho. Unaweza usiamini. Kama unachokifanya kinaleta impact, halafu hiyo impact ikuyumbishe wewe, lazimika kuishi kama watu wanavyosema, ina maana huna akili.
Cosmas, umetuambia vitu vingi sana ambavyo kiukweli sijui yule aliyoko nje anatamani kuuliza nini, lakini naomba isiwe muda wa maswali, tuongee tu kwenye hiyo hiyo aspect. Kwa hiyo umesema kwamba issue ya kwanza ni kujitambua. Kuna zaidi ya hiyo kwamba kutambua unavyo function.
Ukishajitambua, unajua watu wakiambiwa kujitambua wanafikiria ni neno dogo. Sasa ukishajitambua utajua unahitaji nini, kama ni taaluma ya aina gani, kama ni maarifa ya aina gani, ndio unaanza kusoti. Dunia ni jalala, ni kama unavyoona dustpit mahali, unachambua unachokitaka humo ndani. Dunia ina kila kitu, ni wewe unayechagua. Usilaumu watu kama wanarusha picha chafu, ni juu yako wewe kusoti. Kwa hiyo mtu unachagua wewe unachohitaji, kwa sababu maisha haya ni temporary. We are spiritual beings with a temporary flesh.
Yeah.
Sasa kwa mfano habari ya muda, mara nyingi mimi najiuliza maswali nashangaa. Unasemaje unapoteza muda? Muda haupotei. There are only 24 hours. Wewe ndio utakayepita. Masaa yako pale pale.
Unapotea.
Wanakudanganya tunapoteza muda, unaweza kupoteza. Time is never lost. You are wewe ndio unaye lose. Nani ambaye ni temporary kati ya masaa 24 na Grayson?
Ni Grayson obvious.
Sasa unasemaje unapoteza hayo masaa?
Huwezi kuyapoteza.
You can never lose. Wewe ndio utakufa, utaiacha yako 24.
Labda ni haya majina ya saa 1, saa 2, saa 9.
Hivyo imewekwa kukufanya ufunction kwenye ulimwengu wa kazi tu.
Ku make sense ya hii dunia.
Bas. Bas. You can never lose time. Time is just there. Wewe ndio unayepita.
Kwa ni busara kuitumia vizuri.
Ukisha kuwa conscious hivyo hutachezea hayo masaa kwa sababu unajua I'm temporary.
Kwa haraka haraka kuna zaidi ya hiyo, nikishajitambua, nikisha kujikubali, nikishafahamu ninavyo function, hatua nyingine ni ipi?
Ndio. Viko vitu vingi. Hata unamhitaji nani kati ya wanadamu wanaokuzunguka, kwa sababu kuna aina mbili.
Okay.
Kuna kuwapenda watu na kuna kuwahitaji. Kuna watu unatakiwa kuwahitaji na kuna watu unatakiwa kuwapenda. Watu wana confuse. Mtu akiwa na tabia mbaya lakini ana vitu unavyovihitaji, huyo ni mtu unayemhitaji, hutakiwi kumpenda. Nenda hata kwa unafiki kwa sababu unamhitaji. Sasa unang'ang'ana kumpenda mtu ambaye hana tabia unayoihitaji, unampendea wapi sasa? Sio kila mtu unatakiwa kumpenda. Ndio maana Mungu ana akili. Mungu alituambia tumpende kila mtu, lakini hajatulazimisha kumchagua kila mtu kuwa rafiki. Rafiki unachagua. Sikiliza, kuna watu na wahitaji. Sio lazima uwapende kwa tabia zao. Huyu mtu namhitaji hata kama ana tabia mbaya. Kuna vitu natakiwa nipate kwake ili nisonge mbele.
Maana yake wakati unatafuta jinsi ya kujitoa kwenye ngori hiyo, usianze kujaji watu kwanza.
Ya. Angalia unamhitaji nani?
Jiangalie una nini na nani anacho.
Nani naye mhitaji? Hata kama ana tabia mbovu, ninahitaji, namhitaji. Na kuna mtu wa kumpenda kaka. Sasa watu wana confuse vitu, ndio maana hawasogei, wanakaa wananungunika tu. You have to learn. Duniani kuna jawabu la kila kitu, ni jukumu lako kujifunza tu.
Yeah.
Everything is very possible. Ni sisi tu ndo tunaongeza impossibility kwa sababu ya ignorance.
Wow.